Namshukuru Mungu ile mtoto wangu ulivyomtabiriaga kipindi kile kuhusu pikipiki kuwa atanunua nyingine. Baba, namshukuru Mungu, juzi Jumapili alinunua pikipiki nyingine, lakini simuoni. Alafu alivyoinunua ilikuwa haina plate namba. Jumatatu akaingiza barabarani, akakamatwa na askari, akalala pale kituoni Central siku moja, nikaenda kumtoa. Lakini baba,
Rudia kwanza, anza mwanzo, ilikuwaje mpaka akapata pikipiki ya kwanza mpaka akapata pikipiki ya pili?
pikipiki ya kwanza alianza nayo mkataba, ile mkataba ulivyoisha ikawa pikipiki ni ya kwake, akafanya nayo kazi miezi 3.
Ndio. Ndio.
Akatekwa na watu wakamwambia, wakamkodisha, akampeleka kule Nduruma.
Ndio.
Alipompeleka Nduruma akaenda kumpiga huko, wakamkatakata na mapanga kichwani.
Ndio.
Ile pikipiki wakaiba na simu ya Samsung waliiba, wakaondoka zao. Tukaja madhabahuni kwa baba. Kipindi kile kanisa liko hapo Ngusero.
Ndio.
Tulivyoenda tukaenda kumwambia baba, baba tuseme nilikuwa nimekaa na kadi mbele ya ile pikipiki, maana alishakabidhiwa ile kadi.
Ndio. Ndio.
Baba akasema hii kadi ni ya nini hapa? Nikamwambia baba ni ya pikipiki, imeibiwa. Baba akasema hii pikipiki hamwezi kuipata tena, labda nimuombee apate pikipiki nyingine. Kwa hiyo baba kweli akaomba mpaka tukafika kwenye madhabahu nyingine huku. Baba akaomba ile pikipiki, tukafanyaje? Tukanunuliwa nyingine, akatokea tajiri akatununulia pikipiki.
Ukipiga makofi yako tena mengi na vigelegele. Ndio, twende.
Baada ya hapo baba alivyoomba tukapata ile pikipiki nyingine, tukamaliza tena mkataba. Baba alitabiria akatokea,
Akatokea tajiri, nikaomba tajiri ajitokeze amnunulie pikipiki.
ndio baba, ndio baba. Baba akatokea ile tajiri alivyonunua ile pikipiki. Kwa hiyo baba akitabiria ile pikipiki kwa itazaa pikipiki nyingine. Kwa hiyo juzi Jumapili baba kweli alipata pesa, alibangaiza hivyo na kucheza vimichezo akapata pikipiki nyingine.
Ungepigia makofi Yesu, makofi yako na vigelegele. Ungepiga makofi mengi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Kwa hiyo baba ameshapata pikipiki nyingine ya pili, ile moja ameikodisha, nyingine ndio yeye anaendesha.
Ndio.
Lakini juzi Jumapili alivyoinunua Jumatatu akaingiza barabarani, askari akaishika, lakini tumefanikiwa kuitoa.
Imeshatoka.
Sasa imeshatoka sasa hivi iko barabarani, lakini namshangaa hajaja. Nilimwambia aje leo kwa ajili ya kuitolea ushuhuda pamoja na kutoa sadaka ya shukrani. Sijamuona hapa kanisani.
Basi mwambie hiyo pikipiki afanye juu chini ailete, itaibiwa tena na yeye itapotea wakati ni mpya.
Ndio baba. Sawa baba.
Ungepiga makofi yako mengi na vigelegele.